Ni ukweli mimi nitaongea.
Chuma tatu za leo za Yanga wewe umezionaje leo?
Kwanza napiga makofi haya kwa sababu ya goli hizi Tatu.
tatu.
Hapo nalipa pongezi tumeshinda tatu. Ila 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 wanayanga wenzangu, timu tumeiona, mfumo tumeiona, na kocha wetu tumemuona.
ila ila yo
Kiukweli papatu papatu.
Pa?
Papatu papatu.
Hiyo inamaanisha nini Yanga?
Yaani kama prison wengebakia na mfumo ule ule wa kugadi, au sio bwana? Tusingepata goli sisi.
Kwa mpira wenu sasa papatu papatu unaonekana?
Bado timu haina timu, yani kuna hali fulani yani kuna hali fulani inakuwa kwenye yani kwenye timu inakuwa kitu gani, inakuwa nini kama morali fulani yani. Unajua? Hakuna timu yani very slow yani. Tunapiga pasi zinafika, lakini timu haina morali wa kwenda juu spidi.
Oh.
Si umeelewa?
Timu haitembei.
Haitembei. Na timu ilipoanza kutembea, kama kuna mwana Yanga alizama mpira vizuri, yoyote mshabiki wa soka alivyoingia Sure Boy na Koma yule, tizama Yanga hii alivyoingia Sure Boy na Koma, ladha yake na tofauti huko nyuma, ladha yake ni vitu viwili tofauti.
Unafikiri kiini ni nini hapo ambacho kinafanya Yanga hii mpaka dakika hii bado ni kama vile haijabadilika?
Mimi bado narudi pale pale, kocha na wa fitness hapa kuna shida.
Ndio inafanya mpira mnacheza watu papato.
Sasa kwani yaani tuongope wakati mpira tumeuona?
Kwamba
kila mtu mpira ameuona, tumeshangilia kwa sababu tumeshinda. Lakini kwa mfumo ule na jinsi tunavyocheza very slow, tukikutana na watu ambao wana speed, mama tunachezea.
Kwa mpira?
Tunachezea.
Hebu rudia tena.
Jinsi tunavyocheza slow slow vile, tukutana na watu wenye spidi zao ambao wanajua kutanua uwanja, wapo spidi, tunachezea.
Hapo tukimzungumzia nani nani hapo?
Haki ya Mungu. We.
Hebu tupe wawili.
Mfano mdogo, mimi naweka wazi, huwa sipendagi sana kubanabana maneno au kuficha ficha maneno. Umeelewa vizuri eh? Hawa watani zetu. Watani zetu. Japokuwa mifumo ya kubebwa ipo, lakini ninavyowatazama watani zetu, umeona spidi yao ina reverse again wanavyocheza na ile spidi yao kidogo unaona wachezaji wapo nini, kocha anachokifundisha unakiona kina spidi kubwa. Japokuwa sisi tunacheza, tunapiga pasi zetu zile za kuonana, au sio bwana? Lakini timu haina spidi. Kwanza haina morali, pili unaweza ukasinzia kabisa. Kipindi cha kwanza mimi nilisinzia.
Ulilala?
Nililala kabisa.
Ni kwa nini?
Sasa wewe niambie kipindi cha kwanza ulikuwa unatafuta nini?
Radha ulikosa?
Wewe radha utaipatia wapi bwana?
Gusa achia twende kwao.
Hamna cha gusa achia pale, sema kagusa achia na magoli yaingie.
Unataka kuniambia mkikutana na timu kama Simba hamwezi kutoboa
Kama tutakwenda kwa mfumo huu wa very slow, very slow hivi, hatutoboi. Hapo tuambiane ukweli.
Na kwa Azam je?
Ni hatutoboi.
Kwa Simba, kwa Azam pia wote hamtoboa.
Kama tutaingia hivi hata kwa Azam, kwa Ibenge, tripu ya pili, kwa mpira huu unaona very slow, timu haina move ya kupanda. Tunapiga pasi lakini pasi nyingine unaona kabisa wanachohitaji wachezaji unakiona kabisa ni kitu gani, lakini mfumo ambao wanaoingia nao uwanjani kiukweli unasinzia hata kutazama timu.
Kwa hiyo ulikuwa unasinzia?
Serious, Nimesinzia mimi. Naongea ukweli, sasa nikatae nini? Na Mungu shahidi, nimesinzia kipindi cha kwanza.
Ulilala kabisa.
Nimelala kabisa na nikajua hii ngoma hii. Hapa hii kipindi cha kwanza hapo goli hamna.
Uliona mapema.
Niliona mapema hapo goli hakuna.
Ukaja kushtuka goli limeingia.
Kwa sababu gani? Timu inapokuwa na defense, inatakiwa ifunguliwe. Umenisoma? Inatakiwa Ifunguliwe.
Ifunguliwe.
Sasa nani mfunguaji? Kuna plani gani B kocha ambayo anaifanya ambayo timu ipate kufunguka? Si umeelewa vizuri? Hakuna. Ina maana kocha ana plani hii moja tu.
Ndio.
Plani yake ni hii moja tu.
moja,
Na plani ile inaitwa style kusinzia.
Staili
kusinzia. Yaani mpira mtacheza lakini ile yani timu inakuwa legelege yani. Yaani wewe mchezaji mpaka ule mpira utaweza kumtolea tusi.
Oh, kumbe.
Kwa sababu ndio maelekezo ya kocha. Kama tuambiane ukweli, kocha sawa.
Kocha afundishi timu vizuri bado.
Bado kiukweli hawa prison wenyewe hawapo.
Kwa kuongezewa kocha msaidizi kape bado hakuna alichokifanya kwa sababu
cha kocha msaidizi nimekiona. Cha kocha msaidizi nimekiona. Ila sasa plani B ya kocha mkuu aliyesimama ndo sijaiona.
Bado tena vile.
Bado kocha mkuu bado pale bwana.
Ile ile.
Mimi bwana nitabakia kwa Yanga peke yangu. Mimi na kocha huyu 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 Zeruzeru huyu mzungu huyu. Huyu Mleno huyu. Bana huyu atabakia kwa Yanga, wengine hao. Mimi kwa mimi tofauti.
Kwa wewe damu haziendani.
So damu tu.
Kuna wagonjwa Muhimbili washangilia Yanga hapo Udini, kwa kocha huyu atawaua.
Magoli mlioshinda umeyaonaje?
Magoli tulioshinda kiukweli tumeshinda magoli mazuri tu, wala sio magoli, lakini japokuwa tunasema papatu papatu, lakini tumefunga magoli mazuri ya kideo.
Inaonyesha mpira wenu siku hizi papatu papatu.
Mimi nakwambiaje, huyu mpaka huyu kocha aondoke tutapata majibu, lakini kama tutamng'ang'ania huyu majibu tutayapata ligi kwisha.
Ila kwa sasa hivi
Atachukua kombe huyu kocha kweli? Kwa mfumo unaona wewe huyu kocha?
Wewe muone Akichukua kombe.
Ah, mimi sioni. Na kama tutabaki na kocha huyu mpaka msimu unaisha, Simba bingwa. Serious nakwambia.
Hebu liweke vizuri hilo.
Kama tutabakia na kocha huyu mpaka msimu unaisha, Simba bingwa. Naongea kweli, si naongea kwenye mpira.
Yani Akili yako, macho yako yenyewe yote yameona mbele huko.
Ah, hatulazimishani kila mtu macho tugandishane. Mimi nina macho yangu na akili yangu bwana.
Macho yako anasemaje?
Yanasema kama tutabakia na kocha huyu Yanga sasa hivi haichezi mpira wa spidi. Sasa uje kukutana na mtani au kocha kama huyu, unajua Simba wana kocha. Mimi nakupa live, tuongee kimpira. Simba wana kocha. Na kocha wa Simba ukimtazama unajua nini maana. Umesoma? Na tangu aichukue timu kocha wa Simba hana baya. Anaangushwa tu na hisi viongozi na wa Kiafrika wana shida zao, lakini hana baya. Tuongee ukweli. Naongea swala la mpira. Sitaki ushabiki hapa.
Twende kazi.
Sasa huje kukutana na wewe very slow kwa mfumo huu unatuletea ambao timu unaiona inacheza na hii kucheza kwa timu huyu ni Msomali. Ingekuwa huyu peke yake hata leo tunge na si wewe Prison sio wame defense na sisi tunge defense. Yaani leo ingekuwa show tamu kweli leo uwanjani.
Kwa mpira wa kocha huu Simba anaweza kawa bingwa.
Yaani Prison wala defense na kwa mfumo wa kocha huyu naye ingekuwa na defense. Na maana timu mbili ingekuwa na defense mechi ingekuwa kituko leo uwanjani. Huu mpira unaona leo unaonekana kabisa mpira huu wa kocha yule Mwingereza yule Msomali.
Oh, kumbe. Lakini ukiachana na leo hii tuvuke moja kwa moja tuingilie kesho, kwa sababu ukiangalia mchezo wa kesho wa mnyama mkali dhidi ya Azam FC.
Nakuja kuna goli langu limenyimwa.
Umenyimwa?
Limenyimwa goli la wazi.
Kidogo kwanza.
Leo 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 leo.
Unamzungumzia Zuchu?
Leo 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 leo.
Leo leo.
Haki ya Mungu, awe mshabiki wa Yanga, awe mshabiki wa Simba, awe wa timu yoyote Tanzania, imgari awe mshabiki anayependa mpira kwa haki. Ile goli la Pacome sio offside.
Ni goli halali.
Halali. Alafu kinachofuata kingine, Azam TV mnatuboa.
Wapi?
Matukio ya Yanga marudia mara moja kama Big E pap, mmetoa haraka sana mpaka mpira unaisha, mrudie matukio ya Yanga. Lakini kuna mechi ambazo tunaziona za timu nyingine ambazo jirani zetu, tukio mtu akiguswa mara nne nne. Yanga mchezaji akifanyiwa foul hata mbaya amrudii mara tatu tatu kama mnavyorudia matukio yenu. Mfano mdogo Baka alivyokata Roji Mpole ile mechi ya kwanza. Soma ilionyesha tukio mara ya kwanza, si ya pili, bila wachambuzi kuchambua tena mwisho. Yaani asiyeona ndo hajaona. Kwa hiyo kwa staili hapa tunanyonyeshwa mpaka upande huu wa pili. Soma, sio kama wabaya wazuri Azam TV, ila tunaomba matukio yetu kama haya, kama leo offside hapa Pacome leo Goli halali kaka, hakuna inaonyesha hakuna offside pale, goli halali.
Ni goli halali.
Lakini kutokana na maarifa wetu wa kibongo hao waliosababisha ligi yetu imeshushwa ni ya sita sasa hivi kiubora Afrika. Tusiongopene ya tano. Wa sita Tunisia. Watano Tunisia, sisi ni wa sita. Kwanza vitu viwili vinafanya ligi ishushwe ubora. Kwanza viwanja vibovu, pili marefa wabovu. Kwani kafa watazami ligi yetu sisi? Sio naitazama?
Wanatazama.
Kwani wachezaji wapeleki salamu huko nje? Sio wanapeleka bwana. Ligi ya Tanzania ina mpangilio. Umeona? Miaka minne, miaka minne. Marefa katikati wanakuja na taswira yao. Inafika mahala mchezaji wa kimataifa wanashuka viwango kupitia marefa. Kwa hiyo salamu zinakwenda kule.
Kwa kikubwa marefa.
Haya, kama refa leo niambie wewe refa jamani.
Refa.
Hiyo kwa kuchezesha mechi ya Yanga kweli jamani?
Chaguliwa na TFF ule.
Nani ndio hawa sasa. Na refa mimi nilichokuwa nilitazama mpira vizuri. Mara yani ilifika mara tunasonyana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya refa huyu. Nikamwambia msipate tabu. Hao wanaocheza huko prison ni polisi. Na huyu refa ni inspector. Sasa kuna inspector Muza Kacholi polisi naye. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hapo kuna uswaiba unaonekana live. Na anatazama mpira kipindi cha kwanza, uswaiba upo.
Uswahiba umetiwa ndani yake.
Na marefa wa Tanzania wanaferi kwenye uswaiba.
Kumbe ni uswaiba.
Uswaiba, hana kingine.
Uswaiba mwingi.
Uswaiba mwingi. Mkitaka kuonekana na kafu, chezesheni kwa haki na nyewe muonekane ni ajira yenu.
Uswaiba ukae pembeni.
Msije mkaisha kuchezesha hapa kesho naomba mshushe daraja na wanachezesha viunguti wapi na wapi.
Sasa kuelekea upande wa pili sasa tuvuke hiyo kesho sasa.
Ukija kuangalia mnyama mkali Simba Sport Club ameshindwa kutafuna mfupa huu kila siku, amekuwa ni mgumu sana kwa kigeni, ukimzungumzia Azam FC. Unafikiri kwa mpira unaocheza mnyama mkali hasa Simba Sports Club kesho atatoboa kweli unavyomuona mnyama mkali?
Simba kaingia mziki wa Kasongo kesho.
Kaingia mziki?
Simba kaingia mziki wa Kasongo kesho. Live nakwambia.
Huo mziki wa Kasongo upo vipi huo?
Mziki wa Kasongo, wa Ibenge au ule mziki wa Kasongo mwanangu? Lini nakwambia?
Ni hatari.
Ule ni mziki wa Kasongo.
Kukimbizana tu.
Wewe, si unaona game la Yanga ile? Game la Yanga. Yaani Ibenge kuna baadhi ya vitu vichache tu vinamfelisha kuwa yaani sisi wa Tanzania wenyewe ndio tunamfelisha Ibenge. Lakini Ibenge nilisemaga ashachukua asilimia nini 70 bado 30. Ibenge kishaifikisha Azamu asilimia 80 bado 20 tu.
Basi.
Na 20 yenyewe kama hii bodi ya Azam ije kukagua mle ndani ya bodi yao kuna viongozi wana Simba na Yanga.
No, kumbe.
Sema ni vizuri?
Ndio.
Umenimanya hapo kaka?
Gotcha hapo.
Kwa hiyo hapo Simba kaingia mziki wa Kasongo.
Unafikiri watatoboa?
Ushaona Kasongo anavyomkimbiza Simba? Alafu katikati ya kundi pale huyu utasikia Faisal ndani. Ndio kesho hiyo. Hawatoboi Simba.
Kwa kesho ni moja.
Kama marefa hawajaja na taswira yao hii tunayoongelea, Simba kesho hatoki.
Kesho Simba hatoki.
Yaani tu watazamaji mpira tukae kwa makini, iwapo tutakutana tena mitandaoni tusionane wabaya, tuambiane ukweli. Kama marefa hawajaja na mfumo wao huu ulioifanya ligi yetu kushushwa sasa hivi ya sita. Maana wachambuzi sio maana wanaongelea ya sita. Ya sita. Ya sita. Haki ya mama tutashushwa wa saba. Kama CAF wametizama mechi ya leo, refa wa leo wanatushusha sisi kwa wa saba Afrika.